Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa siku ya leo nataka niwafafanulie nguvu za mambo mawili ukiyafanya kuwa ni silaha kwako. Jambo la kwanza la kumshukuru Mungu. Ukilala muombe Mungu akulinde. Ukiamka mshukuru Mungu kwa ulinzi wake. Ukitafuta kazi unamwambia Mungu, naomba unifungulie milango nipate kazi. Ukipata kazi lazima umshukuru Mungu. Kama unatafuta watoto ukiwapata mshukuru Mungu. Kama unataka kuolewa ukishaolewa mshukuru Mungu. Kama unataka kuoa ukioa mshukuru Mungu pia. Ukimshukuru kwa yale amekufanyia ni silaha kubwa ya kumshinda shetani. Lakini pale unapoomba Mungu akupatie kitu akifanye, halafu anakifanya unashindwa kumshukuru, hata kingine hatokitenda. Na hapo sasa umewapatia nguvu na uwezo maadui zako wa kuendelea kukuangamiza, kwa kuendelea kukurudisha nyuma. Lakini ukiona jambo umeliomba limefanyika, mshukuru Mungu. Sasa kuna watu wengi wanaomba vitu karibia 10. Mungu akitenda kimoja au jambo moja, wanasema ngoja nisubiri kwanza na vile vingine vimalize na vile vingine vitimize. Hapo ndo nafeli. Hiyo ni silaha ya kuwashinda maadui zako. Maadui zako hawapendi kuona unashukuru. Maadui zako hawapendi kuona unamshukuru Mungu kwa lile jambo ulikuwa unaombea limefanyika. Maadui hawapendi kuona wewe umeamka salama. Hiyo ni silaha. Ukianzia leo kumshukuru Mungu, utanishukuru baadaye mimi. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, nataka niwashauri, unapomshuhudia Mungu, unamwambia Bwana, mimi nilikuwa naumwa nimepona, ameniponya. Mimi Bwana nilikuwa nimetafuta kazi nimeikosa, lakini Mungu amefungua milango. Mimi namshuhudia Mungu, amenipa mke mwema, amenipa, sijui kama wanawake watasema wamepewa waume bora. Kama ni kazi umepewa kazi. Kama ni yani kumshuhudia Mungu makuu yake, yale maadui utayashinda. Lakini ukikaa kimya, unaogopa kumshukuru Mungu, unaogopa kumshuhudia, ndugu yangu, utaomba miaka na miaka, utasema Mungu hakuoni wakati nakuona. Lazima uwe unamshukuru Mungu, lazima uwe unamshuhudia. Hiyo ndio silaha ya kumshinda ibilisi. Hiyo ndio silaha ya kumshinda shetani. Hiyo ndio silaha ya kumshinda adui yako. Watu wengi sasa wakiomba miaka mingi, halafu Mungu akijibu kimoja au jambo moja, wanasema nikisema nikimshukuru sina vile vingine hatotenda, au watavimaliza, au maadui akijua. Ndugu zangu, niwaambie mimi Prophet James Ndayishimiye, unapomwomba Mungu maadui wanakuona. Unapobarikiwa wanakuona. Wao lengo lao wanataka kukuona wewe umefeli kwa kila jambo. Wanapenda wakiona wewe umefilisika. Wanapenda kuona wewe unatapatapa, wewe unalia usiku kucha. Hiyo ndio furaha kwa maadui zako. Sasa wakiona unamshukuru, nasema Mungu ametenda, Mungu ameweza, Mungu amefanya hili, linawauma sana na wanaumia kweli kweli, ndio kuwashinda. Sasa ndugu zangu wenye tuko safari moja, kuanzia leo ukiomba mwambie Mungu, nilinde, nilinde mimi na familia yangu, linda maisha yangu, linda maisha yetu, linda fulani, linda hivi na hivi na hivi. Ukilala tu, ukiamka, ukiona siku nyingine njema, mshukuru Mungu, mwambie Mungu, kuna wengine wameshabadilishwa majina, wameitwa wakina marehemu, kuna wengine wako hivi, lakini mimi sio kwa sababu nimekamilika, lakini unaendelea kunilinda. Jina lako liinuliwe, jina lako lipewe sifa. Naomba uzidi kunilinda na jambo na majambo mengine na mambo mengine atayatenda. Huu ndio ushauri wangu na mafundisho kwenu, kujua jinsi gani au kujua nguvu za kumshukuru Mungu na kumshuhudia. Utashinda. Lakini ukikaa kimya, unaogopa kumshukuru Mungu, unaogopa kumshuhudia, Ndugu zangu, msiseme sijawashauri. Mimi napenda kuwashauri sana. Huu ndio ushauri nilikuwa nao kwa siku ya leo. Kwa mtu yoyote amenisikiliza, na Mungu ambariki. Ni mimi Prophet James Ndayishimiye.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.